Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo imetufikia muda so punde ni kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira, kocha mkuu kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ametimuliwa rasmi na kuweza kuondoka na kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni baada ya kupoteza mbele ya watani wao wa jadi Young African. Hatimaye leo amefungashiwa virago vyake aweze kuondoka na kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba arudi kwao huko nchini Brazili. Nami nitaenda kunukuu maneno ambayo yameandikwa na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira Gonçalves do Carmo Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornele Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mapito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Kocha Robertinho Oliveira Mbrazili huyu kwa heri tayari ameachana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi hata watu wengi, mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wakilalamika sana kwamba kocha Robertinho Oliveira ni kocha ambaye mechi zake zote anashinda kwa kubahatisha. Hata katika mechi ya klabu bingwa tunaona Simba Sports Club walipocheza na Power Dynamo, tunaona raundi ya pili walipocheza hapa nyumbani Tanzania, tunaona hata lile goli Simba hawakufunga, lakini ni kwa bahati mbaya tu Power Dynamo walijifunga wao, hatimaye Simba akawa amepita, lakini alipita kwa bahati. Michezo yote ambayo kocha Robertinho amekuwa na kikosi cha Simba amekuwa akishinda kwa kubahatisha, lakini hatimaye mambo yamekuwa ni magumu, na hii ni baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza na Young African, hatimaye Simba akapoteza kushinda goli moja tu, huku Young African wakiwa wameshinda magoli matano, na hii hatimaye imeweza kuwagusa uongozi wa Simba Sports Club na kuona kweli hapa kocha hatuna, kweli tumepigwa, hamna kocha hapa, inabidi tumtimue mapema na tuweze kutafuta kocha mwingine ambaye atakuwa ni kocha bora atakayefanya vizuri sana katika upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa Robertinho Oliveira amevifungasha vilago vyake aweze kuondoka pamoja na benchi lake lote la ufundi wanaondoka, na hii ni kutokana kiwango chake sio kizuri, ushindi wake anaupata kwa kubahatisha bahatisha, bado hajawa kocha mwenye viwango vya kuweza kuridhisha katika upande wa klabu ya Simba, bado hajawa kocha mwenye kiwango kizuri cha kuwashawishi na kuwaconvince viongozi wa Simba Sports Club. Na sasa wameona kocha huyu ni kama kocha mchongo tu, kiwango chake ni cha kawaida, na hatimaye wamefikia makubaliano ya pande zote mbili, kocha huyu waweze kuachana naye aweze kuondoka, na sasa kocha huyu hatakuwa tena kocha wa klabu ya Simba. Lakini sasa kwa kipindi hiki cha muda mfupi cha mapito, katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola. Sasa huyu ndo atakuwa kocha wa muda ambaye atabaki akisimamia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili endelee kufanya vizuri. Lakini Robertinho ndo kwa heri, bye bye, hatokuja kuitumikia tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ameshakwisha kufungasha virago vyake arudi kwao huko nchini Brazil. Na sasa ngoja tuone, je, Simba itarudi kwenye ubora wake au itabaki vile vile? Maana licha kwamba huyu ndo atabaki kocha wa muda mfupi, lakini bado mpaka sasa Simba inafanya, inachunguza, inaangalia, inatafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Rangu jina naitwa Official Sam, unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.